Kuta mtu anajiita Baba Joan na akawa anachukua maokoto kupitia jina lako. Kwa upande wako umejipangaje kuhakikisha kwamba hakuna kesi ambazo zinaweza zikaletwa kwamba kuna mtu katapeliwa kupitia jina la Baba Joan au vitu vingine kama hivyo?
Kesi zipo nyingi na mpaka leo asubuhi kabla sijaja hapa nimesolve kesi za watu wawili kwamba Baba Joan, nimewasiliana na wewe, nataka kujiunga na uigizaji, umeniambia nitume shilingi 30,000 ya fomu na kisha ukaniambia nitume 200,000 za kujiunga. Nimefanya hivyo. Sasa mbona hunitafuti mpaka nimetumia watu mpaka kupajua unapoishi? Nimeshangaa sana, nikabidi niwaulize ni namba gani ambazo ulikuwa unatumia kuwasiliana na mimi. Unionyesha namba ni tofauti na mimi. Labda wakasema labda unatumia namba ngeni ili kutapeli. Nikamwambia ndugu yangu, kwa jina nililolitengeneza kwa shida mpaka leo nije kuliharibu kwa kumtapeli mtu shilingi 30,000, hiyo siwezi. Kwa hiyo wamekuja na watu wazima kidogo, wameliingilia kati. Hiyo ni ya leo, ila mara nyingi hizo kesi zinatokea mara kwa mara. Mtu anajikuta yeye ndo Baba Joan, anabadilisha sauti. Yaani watu wana talent, unajua. Akizungumza kama sauti yangu, mimi ni Baba Joan, nahitaji wasanii 10 na kila msanii inatakiwa ununue fomu shilingi 30,000 na kujiunga shilingi 200,000. Unakuta mtu ana nia kweli, anaipenda sanaa, anatoa hiyo hela lakini hakutani na mimi. Ndipo akutana na mimi live akiniambia Baba Joan umenitapeli, inanipain sana, lakini no way out. Aliyemtapeli simjui, amebadilisha jina na ni sauti na mambo mengine. Kwa hiyo hiyo ni matatizo ambayo yanatukuta sana.
Na kwa sasa hivi sasa, kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi wakitaka kumpata Baba Joan, ni process zipi ambazo wanabidi wazifuate sasa, kama kibiashara ama kama ni mwigizaji?
Kama upo Dar es Salaam ni aheri ufike ninapofanyia kazi, ila kwa mikoani I say mimi kuna namba ambayo ipo kwenye akaunti yangu ya TikTok. Ndio hiyo hiyo YouTube, na ipo YouTube na ipo kwenye TikTok. Namba ya Voda mwisho 18. Hiyo namba ndio unaweza ukanipata mimi direct. Sijatumia namba nyingine tofauti na hiyo. Kwa hiyo kama utapewa namba nyingine tofauti na hiyo namba 0768861318, basi hizo namba zingine zote sio za kwangu. Ni matapeli of course.